Bwana, ligi kuu ya NBC inarejea. Raundi ya pili inatarajiwa kuanza tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2025, na hii ni kwa mechi nyingi kupigwa, ambapo Simba Sports Club ambao ni vinara wa ligi watakuwa kule mkoani Tabora kuwakabili Tabora United, lakini pia Young Africans wao watakuwepo mjini kuivaa Kagera Sugar, bila kusahau michezo mingine. Bwana Mwayombo, kwema?
Niko fresh, umenifurahisha sana ulivyoitaja ligi kuu ya NBC imerejea. Kuna mechi ya kisasi hapa unajua.
Mechi ya kisasi ya nani na
Simba na Tabora ni mechi ya kisasi. Raundi ya kwanza wakati Tabora United wanapigwa 3-0 pale KMC Complex, walisema wachezaji wao walikuwa hawana vibali.
walikuwa hawajakamilisha usajili.
Ehe, wachezaji wao muhimu hawakuwepo. Na pili wakasema wachezaji wao walikuwa hawajazoeana. Hivi sasa wachezaji wao wamezoeana. Kwa hiyo ni mechi ya kisasi. Hii ni bonge la mechi, mechi ya siku. Na ukiangalia mwalimu Makiadi wa kikosi cha Tabora United, yes, ana mbinu bora sana yule jamaa. Unajua yule ni mwanafunzi wa Ibenge. Ile ni copy ya Ibenge kabisa. Kwa hiyo yani amerisi kila kitu, mifumo, mbinu. Kuna wakati unaweza kuona kama usielewi hivi wanakaa nyuma muda mwingi sana. Lakini ukifanya kosa moja tu wamefika golini kwako. Kwa hiyo ni mechi ya kisasi.
Bwana, wakati huo mnyama akitarajiwa kuelekea kule mkoani Tabora, lakini pia tambo nje ya uwanja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Tukimsikiliza Christina Mwagala ambaye ni msemaji wa timu ya Tabora United anasema kwamba wao kazi yao ni kuwapiga wakubwa, lakini kama haitoshi Tabora United wameahidiwa milioni 50 na mkuu wa mkoa wa Tabora endapo wataifunga Yanga. Kwa upande wako Mwayombo, tuangazie mchezo huu, unatarajia kuwa mchezo wa aina gani ndani ya dakika 90 kwanza?
Unajua kitu ambacho nakiona kuelekea kwenye huu mchezo, Tabora wakati wanamfunga Yanga hawakuwa na kamdomo. Wakati wanamfunga Azam walianza kamdomo kidogo wakampiga kweli. Lakini mistake wanayoifanya aka kamdomo kakuelekea hii mechi watakufa.
Kwenye mechi dhidi ya Simba.
Nakumbuka kuna timu ambazo zilishafanya hivyo msimu huu kwa Simba zimefungwa. Unakumbuka hii timu ya Pamba ya Mwanza? Walianza kuwa na maneno mengi kuanzia msemaji wao Moses William. Nini kilitokea baada ya mechi? Mechi ikawa na tension kubwa. Unajua faida ya kuwa na maneno mengi nje ya uwanja kabla ya mechi, mechi inakuwa na pressure kubwa sana. Sasa ile pressure inasababisha hata Simba waamini, kumbe huyu sio mpinzani wa kawaida, ni mpinzani mgumu. Simba waendi kichwa kichwa kwenye mechi kama hizi.
Dodoma
Unakumbuka Dodoma hivyo hivyo, Moses Mpunga alitia maneno mengi, mechi ikawa ngumu, akafa 1-0.
Moses Mpunga
Tumetoka hapo akaenda Pamba, hivyo hivyo maneno mengi, Pamba akafa 1-0. Singida Black Stars naye rafiki yako Masanza ulimoji na wewe mwenyewe ulichangia.
alisema wana bonus ya kufungia mwaka kwa sababu ilikuwa ni mechi ya mwisho ya mwaka hii.
Ehe, maneno mengi, wakafa 1-0. Hata dadangu Christina Mwagala namwambia, yani yeye angeenda na staili tofauti angekuwa kimya. Haka kamdomo haka. Yes, haka kamdomo haka. Wanakufa.
Angefanya kama alivyofanya kwenye mechi dhidi ya Yanga na Azam
Ya. Hakuwa na maneno. Lakini jeuri ya kuwapiga wale wawili imesababisha naamini wote anaweza kuwafunga. Mimi naamini Tabora wana timu ya kuifunga Simba wakiamua, yani wakiwa na mbinu sahihi siku hiyo wakaamka vizuri wanaweza. Lakini Simba bado wachezaji wake wana faida kubwa moja. Wametoka kucheza mechi za kimataifa, hawajapumzika. Wakati ukija upande wa pili unapoizungumzia Tabora United, wana zaidi ya mwezi hawajacheza. Wanafanya mazoezi tu. Hata kama wanacheza mechi za kirafiki, testi ya mechi za kirafiki haifanani na testi kama hii ya mechi za kimataifa.
ambazo Simba
Yes, kwa hiyo mimi hii ni sababu ya kwanza kwamba Tabora United wamekaa muda mrefu bila kucheza. Simba anakuwa na faida ya kucheza mechi, ameshacheza mechi za kutosha tu. Yaani Simba amecheza zaidi ya mechi 4, Tabora wamekaa nyumbani. Hiyo ni faida ya kwanza.
kwenye mechi ya
Yes, faida ya pili, haya maneno maneno ya Tabora ya nje ya uwanja haya yanaipa faida Simba. Simba haendi kichwa kichwa kwenye hii mechi.
Sawa bwana, pamoja na hivyo tukaona kwamba Tabora pia wameahidiwa donge nono endapo watamfunga mnyama. Milioni 50 sio kitoto hizo.
Na ni jambo zuri, milioni 50 ni pesa nyingi, ni jambo zuri. Mimi nafikiri ni kitu cha kuvutia, lakini sasa kwenye hii mechi sasa kuna wakati unaweza kuona wachezaji wamewaahidi milioni 50 wakataka kufanya vizuri zaidi kiasi kwamba wakajiamini kupitiliza ama wakawa na pressure kubwa ndani ya mchezo husika. Yes, mwisho wa siku tukakuta wanaruhusu mabao, wanaenda kupotea. Kwa hiyo nafikiri inabidi wawe na tahadhari kubwa sana.
Mechi ya mwisho Simba walipotembelea pale kwenye uwanja ule wa Ali Hassan Mwinyi, nakumbuka mvua ilikuwa imenyesha kubwa sana. Simba walitoka kucheza dhidi ya Mashujaa, wakaingia pale mkoani Tabora wakashinda 4-0 chini ya Benchika, lakini chini ya Benchika baada ya hapo wakaelekea Mwanza kwenda kutoka sare ya 1-1 na Azam FC. Pengine faida ambayo waliipata Simba katika uwanja huo kwenye mchezo wa mwisho pale Ali Hassan Mwinyi inaweza kujirudia kwa upande wao au siku hazifanani?
Unajua siku hazifanani. Kwanza ile timu ya msimu uliopita ilikuwa na ubora kama ya Tabora walionayo hivi sasa. Unajua Tabora hivi sasa wana timu bora sana. Hebu angalia mtu kama Munganga kwenye kikosi chao, na pia wameongeza wachezaji wengine kwenye eneo la kiungo wa ulinzi. Wameleta golikipa timu ya taifa ya Gaboni. Ukiangalia watu kina Offen Chikola anafanya vizuri, kina Yakuba Sonye wachezaji wakubwa anafanya vizuri. Heritier Makambo anafanya vizuri, kuna ule fullback wao wa kulia jina lake linanitoka kidogo ni Mkongomani, anafanya vizuri. Ina maana kwa upande wa timu Tabora wana timu ya kushindana hivi sasa. Yaani msimu uliopita Tabora walikuwa na timu ya kawaida, walikuwa vibonde kwa kifupi. Lakini yes, Tabora msimu huu ni Tabora dume ambayo inaweza kushindana na mtu yoyote yule. Na ndio maana unamuona hata Christina anapata wakati wa kuzungumza kwa sababu anaamini timu ninayo.
Inamtetea.
Yani timu inamtetea, timu yake iko vizuri. Sababu upige hesabu kama siku ile amejilipua anasema na akifungwa na Singida ataolewa.
Atolewa na Msanza.
Hadi dakika 45 walikuwa wamepigwa 2. Lakini wakafanya comeback. Na katika mechi ile walikosa magoli mengi sana kama unakumbuka, tulikuwa tunaangalia mimi na wewe.
Ilikuwa asubuhi.
Yes, wangeweza kushinda ile mechi hata magoli 4 5 kwa sababu kipindi cha pili Singida walipoteana. Kwa ni vitu ambavyo vinawezekana. Mimi nakwambia ama nakuhakikishia hii mechi itakuwa ni ngumu sana kwa timu zote mbili.
Sawa, lakini pia wananchi bwana, wazee wa Gusa achia twende kwao watakuwepo hapa kwenye dimba la KMC Complex kuwaalika ama kuwakaribisha Kagera Sugar wana Nkurukumbi kutokea kule Bukoba mkoani Kagera. Kwa upande wako mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar, mechi ya kwanza Yanga walishinda 2-0 na mabao nafasi nyingi sana zilipotezwa. Kwa upande wako unatarajia kuwa ni mchezo wa aina gani?
Unajua Kagera Sugar nataka nije niwaone sasa kwenye dirisha dogo ili kwenye usajili wao wameongeza kina nani ambao watakuja kuleta faida mpya kwenye kikosi chao, kwa sababu nakumbuka ile misimu ambayo Kagera wapo kwenye ubora wao. Yaani leo ningekwambia hii ni mechi ngumu. Lakini kwa performance ambayo walikuwa nao round ya kwanza kwenye ligi hadi hivi sasa nakwambia bado mechi ipo upande wa Yanga. Yaani kama watakuja walivyokuwa katika ile round ya kwanza ama hao wachezaji wao waliowasajili wakachelewa kuingia kwenye mfumo, sio wapi nafasi ya kufanya vizuri kwenye huu mchezo. Bado naiona Yanga ndio inaenda kuutawala huu mchezo, hasa ukizingatia Yanga wana hasira kali sana hivi sasa. Wachezaji wa Yanga wenyewe wanajua fika kwamba timu yao ilikuwa na rekodi ya kufika robo finali CAF Champions League ama finali kombe la shirikisho, imeshindwa kufanya vizuri kimataifa. Heshima pekee ambayo Yanga wanaweza kaitengeneza na ikawabeba ni kufanya vizuri kwenye huu mchezo wa Kagera Sugar. Wahakikishe wanamfunga Kagera Sugar ili kuanza kupunguza pressure kwa mashabiki wao. Kwa hiyo naamini hii mechi nawapa nafasi kubwa ya Yanga ya kufanya vizuri, lakini yote kwa yote mpira wa miguu lazima tuuheshimu. Bado mpinzani Kagera naye ana nafasi ya kushinda kwa sababu Kagera ni timu kubwa, ni timu ambayo inafahamu kucheza hizi mechi kubwa, na mechi nyingi ambazo huwa wanakuja Dar es Salaam huwa wanaisumbua sana Yanga. Unakumbuka kwa misimu kadhaa iliyopita wanakuja wanatoa hadi sare hapa, ama hata kama kufungwa wanakuta 3-2, 1-0 kwa taabu sana, 2-1, ni kitu cha kawaida.
Bwana, hizo ni mechi mbili za viporo ambazo ni kwa majianti wa soka hapa nchini, Simba pamoja na Yanga. Mechi ambazo wote wakicheza watakuwa na michezo 16, watalingana na timu nyingi kwenye ligi yetu ya NBC. Na Simba atakuwa kule mkoani Tabora dhidi ya Tabora United, lakini Yanga wao watakuwa wenyeji wa Kagera Sugar katika dimba la KMC Complex. Bwana, tukiutazama msimamo ulivyo, ni kitu gani ambacho unatarajia kitabadilika kwa kasi, au ni timu gani ambayo unatarajia itabadilika sana kuelekea msimu huu, kuelekea mzunguko wa pili wa msimu huu?
Nafikiri Ken Gold wanaweza kaja na sura mpya, wakaja kuleta ushindani, ila bado wana nafasi finyu sana ya kusalia ligi kuu. Ila naamini kwenye kimahesabu wanaweza kwa alama walizonazo, kwa sababu unakuta kuna watu wapo juu yao wapo.
Hawajazidiana pointi nyingi.
Yani wao wana alama 6, lakini kuna watu juu yao wapo unakuta labda wana alama 15 ama 14. Ina maana wanakuwa na nafasi ya kumkuta, wana uwezo kama watashinda michezo yao yote iliyosalia. Lakini yote kwa yote wafanye kazi ya ziada. Mimi hii ndio timu ambayo nategemea kuiona ikifanya vizuri. Na watu wengine Fountain Gate kama hawakujipanga wa kutengeneza timu yao kwenye kuzuia, inawezekana wakaanza kurudi huku chini nao.
Kwamba mzunguko wa kwanza Fountain Gate ilikuwa ni miongoni mwa timu tishio sana, na safu yao ya ushambuliaji ikiongozwa na Suleiman Mwalimu pamoja na William Edgar, bila kumsahau Salum Kihimbwa walikuwa ni tishio sana, lakini kwenye safu yao ya ulinzi pia imeonekana kwamba inavuja.
Kimbwa.
Wasipojikaza watarudi
Yaani wataanza kurudi huku chini, wanaenda kuja kupoteana, kwa sababu mtu kama Salum Kihimbwa kama mmemwangalia vizuri ni mchezaji ambaye amekuwa na performance bora sana tangu tumjue Salum Kihimbwa. Yes, hajawahi kuwa na kiwango bora kama hiki. Amehusika kwenye mabao 9 unajua hadi hivi sasa mabao ya kufunga na assist, mwangalie na assist, mwangalie William Edgar naye mabao 7, mwangalie Selemani Mwalimu naye mabao 7. Kwa hiyo unapata picha kuona kwamba walikuwa vizuri sana kwenye eneo lao la ushambuliaji, lakini eneo ambalo limekuwa likiwaangusha ni kuanzia kwenye kiungo wa ulinzi hadi kuzuia huku. Ni timu ambayo imekuwa ikifikiwa kiwepesi sana. Sana nafikiri wakibadilika nao wataonyesha ushindani mkubwa, kwa sababu mechi yao ya kwanza itakuwa na Simba. Yes, watakuwa Kwala pale, tutawaona.
Tanzanite kwa raha.
Yes, kwa hiyo naamini hii inaweza ikatuonyesha ama tutakuja kujua sasa wamekuja kwa staili ipi msimu, kwa sababu unajua watu wengi hawakuipa nafasi ya kufanya vizuri raundi ya kwanza hii timu.
Yes, Fountain Gate ilisahaulika.
Yes, lakini yes ikatushangaza. Sasa wanatakiwa waje waendelee kutushangaza zaidi. Naam.
Bwana, wakati hayo yakijiri, kwa upande mwingine ni kuhusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars ambayo imepangwa kwenye kundi C kunako michuano ya AFCON, draw ambazo zilichezeshwa hapo jana kule jijini Casablanca nchini Morocco. Na kwa upande wetu tuliwakilishwa, watu wengi walituwakilisha ikiwemo pia mwenyekiti wa vilabu wa Umoja wa Vilabu barani Afrika kwa maana ya ACA Engineer Hersi ambaye pia ni rais wa klabu ya Young Africans, lakini pia alikuwepo Ali Shaban Kamwe. Na Ali Kamwe bwana, wakati anaondoka alisema huu mwaliko ambao ameupata sio kwa kila mtu.
Hilo ni mwenyewe mwenyewe, mimi siingilii.
Ali, jana uliona video zake zile zikitrend mtandaoni akikaribishwa pale.
Siingilii. Nimeona ila Ali anajua kutengeneza content, hicho tunachomkubali. Mjanja sana.
Sasa bwana, hilo sio lengo. Lengo letu ni kulijadili ili kundi ambalo timu yetu ya taifa ya Tanzania imepangwa kwa maana ya kundi C, sambamba na timu ya taifa ya Nigeria, the Super Eagles, mabingwa hawa wa mwaka 2013, lakini pia bila kuwasahau Tunisia, mabingwa wa mwaka 2004, lakini pia timu ya taifa ya Uganda, the Cranes, majirani zetu ambao wamekuwa wakitusumbua mara nyingi na tumekuwa tukikutana nao mara kadhaa. Kwa upande huo unaitazama wapi Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON?
Kumbukumbu zinaonyesha ile AFCON ya kwanza kabisa ya Tanzania kwenda 80, hao jamaa walikuwepo.
Mwaka 80 Uganda, Nigeria walikuwepo.
Na no Nigeria. Alafu walikuwa kundi moja na Tanzania.
Yes.
Walitufunga 2-1 kama niko sahihi. Na goli la Tanzania alifunga Peter.
Nitapitia kwenye makabrasha yangu, kuna maneno kidogo ya mzee wangu Juma Ponda Mali Mensa ambaye ndio golikipa wa mechi ile.
Walitupiga 2-1 kama sikosei. Na goli la Tanzania kama sio alifunga Peter Tino.
Peter Tino, yes.
Yes, alifunga Peter Tino katika huo mchezo. Na kipindi kile kuna mwamba alikuwa anaitwa Thuweni Ali. Na alikuwa alifunga funga kwenye zile mechi pia. Hao ndio walikuwa wachezaji hatari sana wa kikosi cha timu ya taifa wakati huo. Mimi na wewe tulikuwa hatujazaliwa bwana.
Historia tumeisoma, tumehadithiwa pia
Tumehadithiwa. Mimi kuna mtu mmoja anaitwa Bahati Mkwela ndo alikuwa ananisimulia hizi stories za kipindi hicho. Ananiambia bwana ilikuwa hivi na hivi. Na yeye kipindi hicho alikuwa anasikiliza. Unajua kipindi hicho hata kwenye TV kwa vijijini ilikuwa ngumu. Alikuwa anasikiliza kupitia unajua radio gani? Radio Tanzania. Sasa ndo ananisimulia enzi hizo kama alikuwepo uwanjani. Kwa nafikiri itakuwa ni mechi nzuri sana. Nigeria hawajawahi kuwa vibonde. Ni moja, yes, pia ni moja ya taifa ambalo lina bahati ya kuwa na wachezaji wengi wakubwa.
mechi za Afrika.
Yani hata ukiangalia Ulaya kina Victor Osimhen, kina Ola Aina,
Kina Victor Boniface, Samuel Chukwueze, Ademola Lookman,
yes, kina Victor Boniface, Alex Iwobi, wana nyota wengi sana ambao ni wachezaji wa kiwango cha juu ambao wakiwatuma kwenye mechi yoyote ile wana uwezo wa kufanya kazi. Mimi ugomvi wangu na Nigeria imekuwa style yao ya uchezaji na news sana siipendi.
Tunisia
Unajua Nigeria hawachezi mpira wa kuvutia ila wanacheza mpira wa matokeo, lakini wao of course unawapa mafanikio. Sababu nakumbuka mwaka 2013 walikuja na style hiyo hiyo pale Afrika Kusini, wakaenda kubeba ndoo finali, wanawapiga Burkina Faso bao la Sunday Mba, wanachukua ubingwa.
2-1.
Kwa ni maisha ambayo wamezoea, wametoka kufungwa finali na maana wanarudi tena kutaka ubingwa. Tunisia wamedrop kidogo. Yes, Tunisia, lakini kudrop kwao lazima tuheshimu experience ambayo wanayo kwenye hii michuano. Nakumbuka mechi ya mwisho moja walitupiga 2-2 hapa, tunakutana nao. Yeah, kama miaka miwili mitatu iliyopita walitupiga 2-2 hapa.
Ina maana ile funguo ambayo walitumia kutufunga kipindi kile hadi hivi sasa watakuwa wanayo, lakini japokuwa wao wamedrop, si tumesogea kidogo, hatujasogea sana ila tumesogea kiasi. Sasa tunapoenda kwenye mechi kama hizi unaweza kuona labda Tunisia unasema wamedrop, alafu unafika kule wanakushangaza kwa sababu wao wana wachezaji wakubwa.
Wanakushangaza.
Na ubaya wa wachezaji wakubwa ama uzuri wao wanabadilika kutokana na michuano husika. Inategemea wakati wanaondoka Tunisia wameambiwa nini, na pia huu ni mwezi wa kwanza, michuano ni mwezi wa 12. Inawezekana ndani ya huu mwaka, kwa sababu ni karibia ni miezi almost mwaka mzima, kuna vipaji vingine vitakuwa vimetokea pale.
Almost mwaka mzima, karibia mwaka.
Na ujue hawa wenzetu ni rahisi sana kwenda kumpata mchezaji Ufaransa, Ubelgiji, Hispania, ni kitu cha kawaida.
Hispania.
Wao wanaenda kuangalia bana, wewe una asili ya kama kwetu kwetu hivi.
Mama yako alikuwa Mtunisia.
Hata kama unajua wengine wanawachukua hata kama, kwa sababu nakumbuka kuna mchezaji mmoja hivi jina linanitoka kidogo, alikuwa golikipa wao yule ambaye AFCON iliyopita ile alikuwa anacheza, alikuwa ni Mfaransa pase yule. Yaani ni mzungu. Yaani lakini walimchukua wakamleta, kwa ni vitu vya kawaida huwa wanafanya wenzetu. Kwa hiyo siwezi kushangaa. Unaweza kuona leo tunaweza tukawachukulia poa, lakini wakati tunafika sasa si kikosi chetu kile kile, wao wanakuja na sura mpya tatu zinakushangaza. Kwa hiyo bado ukianza kuwapanga kwenye hili kundi, utamwangalia Nigeria, utamwangalia Tunisia, baada ya hapo sisi na Uganda. Yeah, hiyo iko wazi. Na sisi
Uganda walikuwa pot 3 na sisi tukawa tuko pot 4.
ndio, unajua sisi na Uganda tunafahamiana sana. Na utofauti wa sisi na Uganda, Uganda hizi mechi kubwa anaziweza. Unajua Uganda usije ukashangaa kambania Nigeria, ni kitu cha kawaida. Na Uganda nimewaangalia, wapo wana timu nzuri sasa hivi sana.
Walikuwa kundi moja na South Africa.
Na Bafana Bafana, yes, walipambana sana, walipambana sana. Wana timu sasa hizi Uganda. Yaani sio kuwachukulia poa, na wenzetu katika kitu ambacho wanafanikiwa, wana uwezo mzuri sana wa kutengeneza timu mpya. Unakumbuka walikuwa na timu ya kwanza ile ikafika 16 bora kwenye michuano ya AFCON ikang'oka, ilitolewa na Misri kama sikosei. Ambapo Misri akaenda kutolewa na nani? Na Afrika Kusini, yes, katika robo finali. Wakatolewa kipindi kile, walifungwa bao 1-0 Mo Salah, wakaondoka, lakini wameenda kutengeneza timu mpya, wamerudi tena. Kwa hiyo usishangae tunaweza tukaana naye kundi moja akafanya vizuri, kamuona 16 bora, ni kitu cha kawaida. Yes, kwa sababu Uganda anavyoenda kwenye hii michuano huwa anaenda kushindana. Huwa haendi kutafuta CV labda kusema bwana mimi nimeshiriki mara 4 si mara ngapi. Uganda ameshacheza finali ya hii michuano. Kwa hiyo ina maana ile CV tu kusema mimi nimecheza finali inawafanya Uganda wanakuwa na fighting spirit ya juu sana wanapoenda kwenye michuano kama hii.
Sawa bwana, kwa upande mwingine kuna hii ya uraia huu ambao wachezaji kadhaa wameshapewa mpaka hivi sasa, na nimetazama leo kulikuwa kuna mchezo wa kirafiki kati ya Singida Black Stars dhidi ya Mbuni, na kwenye mchezo huo nikatazama wale wachezaji wa Tanzania wenzetu, Arthur Bada akifunga goli moja na kutoa asisti, wakashinda mabao 4-1 kwenye mchezo ule wa kirafiki. Kwa upande huu unaamini kwamba kikosi cha Taifa Stars huenda kikao kina mabadiliko, tukaona sura mpya tofauti na zile ambazo tumezizoea mara kwa mara?
Bado sioni. Ni Watanzania wenzetu lakini bado wapambane bwana. Unajua issue kwanza uraia wenyewe si upo pen, upo hewani hewani.
Bado maoni ni mengi.
Bado maoni mengi. Basi baada ya maoni yale, yani ikiwa official kabisa wa jamaa, nitakuja kuongea nawe, nitakwambia. Leo ngoja nikukimbie.
Sawa, lakini bwana, katika kitu ambacho nilifurahishwa jana kwenye draw ile ya kafu ya AFCON ni kumwona MC wa shughuli ile, kwa maana Djimon Hounsou ambaye ni mwigizaji wa movie huyu.
Alikuwa yule mtangazaji wa Nigeria
Unajua huyu jamaa bwana, yes. Unajua huyu jamaa bwana, yeye ni raia wa Benin, lakini pia ana uraia wa Marekani. Ana uraia pacha tunasema. Si unajua hizi nchi ambazo zilitawaliwa na Mfaransa zinaitwa Francophonie. Wao bwana, jamaa ana uraia wa nchi mbili, ni Benin pamoja na Marekani. Yeye jana ndo alikuwa MC pale. Huyu jamaa bwana Mwayombo, bila shaka ulishawahi kumuona kwenye movie. Kuna movie moja
Brad Diamond. Brad Diamond.
Blood Diamond ameigiza, anaitwa Solomon.
Alikuwa alificha almasi mguuni hapa.
Solomon Vandy.
Kwa chini kwenye vidole pale alibana hivyo, anatembea nayo mwamba yule. Naikumbuka ile.
Sasa bwana, kitu ambacho kilinivutia sana ni kumuona huyu mwamba ambaye ripoti mbalimbali zilikuwa zinaeleza kwamba jamaa anapitia wakati mgumu sana kwenye uchumi, na walisema kwamba anakosa mpaka fedha ya kuihudumia familia yake, lakini baada ya jana kumuona unasema kwamba tabasamu lake bado ni lile lile. Na kuna movie moja bwana inaitwa Special Forces, Special Force.
Aliigiza kule Uarabuni, anapambana pambana na Waarabu wa Afghanistan kule Iran, Iraq. Ilikuwa ni movie nzuri sana.
Naikumbuka nayo.
Sasa bwana Mwayombo, tumalize. Kwa upande wa usajili kuna chochote? Maanake dirisha kwetu limefungwa, lakini tetesi bado ni nyingi. Na miongoni mwa taarifa ambazo nilizisikia sikia ni kuhusiana na Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Nilisikia kwamba Yanga wamechomoa tena, hawataki hela, wanataka wachezaji wabaki.
Yanga kwa Aziz Ki, nianze na Aziz Ki. Aziz Ki Yanga wamepata ofa nyingi sana dirisha hili la Januari, lakini zote wamezikataa kwa sababu Yanga walipewa ofa ya walipewa pesa za kutosha. Tuna Wydad Casablanca wamepiga chini. Kuna Al Ahly Benghazi nayo ilikuwa inanusa nusa inataka kupata saini yake. Unajua Libya saizi soka lao timu zile zinatoa pesa nyingi sana kusajili, nao wamepiga chini. Kama hiyo haitoshi, timu nyingine ambayo ilijitokeza zarani, achana na hizi tetesi za Al Ahly Benghazi, MC Alger wenyewe waliingia kutaka saini yake, lakini Orlando pia walituma ofa.
Orlando Pirates
Yaani timu official ambazo unajua zilituma ofa ni Orlando Pirates na Wydad Casablanca.
ya Rulani Mokwena.
Yes, timu zote mbili jamaa wamekataa, wamesema wamuuzi.
Yanga wanasemaje? Dau kwamba wale wanaomtaka Aziz Ki hawajafika dau au imekuwaje?
Au unajua Yanga wapo sahihi kukataa hii deal. Ni sawa na Mzize. Hata Mzize naye Wydad ilikuwa inahitaji saini yake, lakini wamekataa. Umeona? Kwa nini wamekataa? Kwa sababu Yanga target yao ilikuwa ni kufanya vizuri CAF Champions League, wametoka, lakini kutoka kwa CAF Champions League isiwe njia ya wao tena kuuza nyota wao muhimu. Hivi leo hii unamuuza Aziz Ki, unamuuza Mzize, utakuwa na uhakika wa kutetea ligi?
Mzize,
Kwa sababu kwenye uhakika wa kutetea ligi bado wanao wanaamini tunaweza kuchukua ligi, tunaweza kuchukua FA. Una nani unachukua ukiwa na nani? Na Aziz Ki na Mzize. Mwisho wa msimu sasa ndio mpige mahesabu. Unaweza kumuuza mchezaji, itakuwa rahisi sana hiyo.
kwa sababu kidogo dirisha kubwa ni rahisi kupata replacement yake.
Yes. Yes. Saizi wangekubali kumuuza Aziz Ki ama kumuuza Mzize, wasingepata mbadala wake, ninakuhakikishia kwa 500%.
Na dirisha limefungwa.
Yes. Na Aziz Ki, wewe angalia, licha kutolewa kwenye michuano hii ya kimataifa, bado ameendelea kuwa mchezaji ambaye ana trend sana ama anazungumzwa sana hapa Afrika kwa sababu ya performance aliyoonyesha msimu uliopita. Watu wengi yani licha kuwa ameanza vibaya msimu huu, lakini watu wanaona yule ni mchezaji muhimu. Mzize umri wake mdogo. Rulani Mokwena naamini anaweza kumgrow akafika mbali zaidi. Yupo Wydad pale. Wydad wanajenga timu. Kwa mimi naamini Mzize na Aziz Ki wanaweza kaondoka Yanga mwisho wa msimu huu.
Yanga
Lakini ilikuwa Yanga walikuwa sahihi kutowauza wakati huu. Yaani huwezi kumuuza Mzize, huwezi kumuuza Aziz Ki, hapo kasema naenda kupigania ubingwa. Hicho ni kitu kigumu sana. Yaani ni kitu kigumu sana, wangepotea. Yes, kwa sababu ukiangalia kwa wachezaji wao wengine wapo, kuna kina Pacome pale, kina Chama ndio, lakini yes wana mtindo pia wa kupata injury kwa siku za karibuni, mfano Chama, Pacome ni kitu cha kawaida.
injury prone.
Sasa umemuuza Aziz Ki, unasikia bana hawa inabidi wakae nje miezi miwili. Ile nafasi atacheza nani? Kwa kwangu mimi Yanga ofa hizo wamezipata, ni ukweli kabisa.
Zilikuwa ofa za kiasi gani? Pengine ofa zilikuwa hazishawishi mpaka Yanga wakakataa sasa kuwauza.
Mfano kama Orlando walitoa bilioni 1.5 kwa Aziz Ki, bilioni 1.5.
Kwa nani?
Na upande wa pili ni hivyo hivyo.
Wydad.
Wydad ilianza na 1.3, baadaye wakaongeza kidogo. Yaani ni umo umo tu zilikuwa zinacheza. Ni pesa nyingi ukisikia, ndio, lakini kama una malengo timu yako ifanye vizuri, huwezi kufanikiwa.
Yes.
Na ndio maana mimi nilivyosoma ile taarifa, alikuwa ni Lukanyo Mtuta, yule mwandishi wa Kiki of Afrika Kusini kule, amesema Orlando watarudi tena.
Yes.
Umeona? Watarudi tena.
Wataleta ofa tena Yanga pale.
Watarudi tena. Sio kipindi hiki dirisha kubwa, kwa sababu alisema hata Yanga waliwaambia wao watakuwa tayari kusikiliza hizo ofa mwisho wa msimu. Kwa sababu kumbuka pia sio hao wawili tu, hata Kaizer Chiefs walikuwa wanahitaji saini ya Ibra Baka.
Okay.
Yes. Bilioni 1 walikuwa wametoa.
Ya, watu wanataka kuibomoa sasa Yanga.
Au unajua Yanga ina wachezaji ambao wazuri wanauzika.
Yaani wapo sokoni.
Aziz Ki, Ibra Baka, umeona?
Mzize
Mzize. Hawa ni wachezaji ambao wanauzika yani.
watu wanawatamani.
Yani watu kila timu inatamani kuwa nao. Yani wewe unafikiri Ibra Baka mchukue mpeleke Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs wanajenga timu, anacheza yule. Ibra Baka mpeleke Wydad, anacheza yule. Aziz hivyo hivyo. Yani kwa hizi timu ambazo zinajengeka, mfano kama Wydad wanajenga timu. Sasa wanajenga timu, unampata mtu kama Aziz Ki, unampata mtu kama Clement Mzize.
Wote wanaingia
Yes, ni faida kubwa sana kwa upande wako. Kwa hiyo ndio maana watu wameona wanatosha. Na kipi kinasababisha pia ni wachezaji kuanzia Mzize, Aziz Ki, Ibra Bacca wamecheza finali ya kombe la shirikisho. Hii ni CV kubwa ujue.
profile kubwa.
Yes, yani inatosha, imeshiba hiyo profile yao imeshiba. Wamecheza robo finali CAF Champions League. Licha kuwa wametolewa makundi, haimaanishi ni wachezaji wabaya. Na sio wao tu, kwa sababu hata Azam wamekataa ofa vile vile, wameichomoa ofa ya Piramidi zaidi ya bilioni 1 kwa Fei, wamechomoa ofa ya Kaizer Chiefs vile vile.
Kwa nani? Kwa Fei.
Yes, zaidi ya bilioni 1 hivyo hivyo. Kwa unaona kabisa. Na hii wanakataa kwa nini? Wanajua Azam anaamini ninaweza kuchukua ubingwa, Yanga anaamini naweza kuchukua ubingwa. Sasa kama nitampoteza mchezaji muhimu, sitabidi nikatafute mwingine, asipokuja kukliki mapema. Hizi biashara inakuwa rahisi sana mwisho wa msimu. Ni sawa sana Simba, si walianza, walikuwa wanamtaka yule Traore kutoka kwenye kikosi cha nani kile cha Sifaction. Fadlu Davids ameandika jina lake ambapo lipo mezani hadi leo. Na mpango wa Simba, yani huyu mchezaji naye yupo kwenye target ya Simba, ina maana msimu ujao wanahitaji saini yake. Ina maana kwa sababu kwa taarifa nilizozipata majuzi tu hapo kwa mtu mmoja ambaye anawasimamia Simba kina Kamara, nilikuwa na chat chat naye. Akaniambia Simba bado wanamscout. Yaani bado wanaangalia, wanachungulia mkataba wake kule. Na kitu ambacho Simba pia wanaamini wanaweza kumpata, kwa sababu jamaa ile timu Sifaction kwenye kiuchumi wameyumba, na ndio maana anafanya vibaya hivi sasa.
Sasa Mwayombo, nikurudishe kwanza hapa kwa upande huu wa wachezaji hawa Yanga, kwa maana ya Mzize, Aziz Ki pamoja na Ibrahim Bacca. Kuna taarifa hizi ambazo ni za kishabiki. Sasa tunasema mashabiki wengi wamekuwa wakiamini kwamba Yanga ni ngumu sana kuuza wachezaji tofauti na watani zao Simba, na wamekuwa wakitolea mfano kwa Miquissone pamoja na Clatous Chama, kipindi ambacho Simba inawahitaji waliuzwa kwenda Uarabuni. Pengine kauli kama hii kwa upande wako unaitafsiri vipi?
Unajua kila timu ina falsafa zake. Mimi mwenyewe naweza nikakiri ni hivyo, Yanga ni tofauti na Simba. Simba angekuwa ameshawauza. Yaani Simba ninavyoijua mimi, Mzize angekuwa Simba, Aziz Ki angekuwa Simba.
Wote wangeondoka.
Kitambo sana.
B moja
Simba wangeshachukua hiyo mbili, wametulia utatu, wameenda kutafuta mchezaji mwingine. Unajua Simba huwa wanaamini mchezaji anakuja ili aondoke. Ndio maana ukimsikiliza Ahmed Ally, kwanza viongozi wao tu anasema kwa mfano Elie Mpanzu alifeli Ulaya, amerudi kujitafuta, anajua Simba ni njia ya kwenda wapi?
ya kurudi huko alikotoka.
Ya kurudi aliko ama awa inji, yani ni maisha ambayo wameshazoea. So klabu zote zinazofanana. Mfano tukienda hata Ulaya tu, Chelsea wameanza kuuza wachezaji saizi. Walikuwa wauzi wachezaji Chelsea yani ama Afrika Kusini Mamelodi.
Walikuwa hawauzi. Walikuwa hawauzi.
Sio mpaka saizi kuna timu gani Afrika inaweza kaenda kanunua wakamuuzia? Zaidi wao wanawapeleka Wydad ama Raja, washikaji zao wale, rafiki zao. Na wanampeleka huyo mchezaji wanauhakika kabisa kwenye kikosi chetu, sio muhimu sana. Ndio maana walimpeleka Hashim Domingo wapi pale Raja, wamekuja Bautauli yule, yes Botuli wamempeleka wapi? Wydad.
Wydad sasa hivi.
Kwa sababu gani? Yaani wale ni zile ni timu ambazo wana urafiki nazo. Na wao wenyewe wamesha kwenda kuchukua kule wachezaji wanawaleta. Yaani ni vitu maisha ambayo wanaishi nao, yani wameshazoeana.
Kwa hiyo kwa upande huu wa Simba na Yanga unasema kwamba ni tofauti kwenye masuala ya kuuziana ama biashara za wachezaji.
Yaani kwa upande wa kuuza wachezaji, we Simba hawachungulii pesa hiyo, wakishasikia tu. Mimi na uhakika yani hao wangekuwa Simba hata saizi hivi, hao wangepigwa bei.
Bwana huyo ni Emmanuel Mwayombo akimaliza hivyo, lakini pia nikukumbushe wewe mtazamaji wetu wa Bwigane TV, endelea kutufuatilia, lakini pia usisite kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi nasi tutausoma. Tuambie ni kitu gani ambacho ungependa kusikia. Kesho tutakuja na taarifa nyingine, tutachambua mambo kadha wa kadha kuhusiana na ligi kuu ya NBC. Kama ambavyo unafahamu kwa hivi sasa ni kwamba mambo yamepamba moto. Bwana Mwayombo, kuna taarifa moja nzuri ya kuvutia. Bila shaka utakuwa umeipata, lakini kama hujaipata basi mimi nakwambia kwamba CAF chini ya shirikisho la soka barani Afrika chini ya Patrice Motsepe ambaye ni rais wake, wameongeza mkataba na Total Energies. Na Total Energies unajua ni wale wadhamini wa michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Sasa hawa jamaa bwana wameongeza mkataba tena na CAF wa kuendelea kushirikiana ama kufanya kazi pamoja mpaka mwaka 2028, 28, miaka mitatu ijayo. Kwa upande wako mkataba huu unadhani utaongeza tija kwenye soka letu la Afrika kwa maana ya klabu bingwa pamoja na shirikisho?
Sijaisoma vizuri hiyo taarifa kwamba wameongeza shingapi, lakini naamini pesa itakuwa imeongezeka nyingi. Na mpira wa Afrika, ina maana CAF Champions League na kombe la shirikisho, mpira wa Afrika unaanza kuvutia saizi. Na umeanza kuvutia kwa nini? Kwa sababu mataifa mengi hasa ya Sisi watu weusi yameanza kuiona michuano hii ya CAF Champions League ama kombe la shirikisho ni sehemu pia ya kufanya vizuri. Wameanza kufanya uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo mpira uchezi Uarabuni tu saizi, unachezwa kanda zote. Sasa hii imesababisha ushindani kuongezeka. Kwa naamini hata thamani yenyewe, yani CAF, michuano hii ya CAF chini ya Motsepe imepiga hatua kubwa sana. Yani pesa zimeongezeka kwa sababu ushindani umekuwa mkubwa. Kwa hiyo yule ni mfanyabiashara mkubwa sana, anajua jinsi ya kutengeneza biashara. Sijashangaa hivi hii ni kampuni ya Kifaransa eh? Yes, ni Wafaransa. Ni Wafaransa wa jamaa, kampuni ya mafuta. Ya kwa nafikiri inaenda kuleta faida kubwa sana na tija kubwa. Kwa hiyo mimi ni VC tu ama klabu nyingi za Tanzania na timu zetu ziendelee kufanya vizuri kwenye hii michuano ya kimataifa. Yes, ili tuendelee kutamba kwa sababu mimi naamini itafika wakati hii michuano ya CAF Champions League itakuja kuwa kama Ulaya tu. Kwanza kuwa na timu nyingi hatua ya makundi ili ilete thamani kubwa na faida. Yani nitatamani kuona siku moja michuano hii wanne, yani mfano Tanzania wanne.
Washiriki waongezeke.
Yani hapo ndo mpira unausambaza. Mfano ukiweka wanne kutoka Tanzania, Misri, zile ligi kubwa kubwa, unakuwa umesaidia. Ama unaweza kusema top 5 league timu 4-4. Afu wao wengine unaanza kuwapunguzia tatu, si kama wanavyofanya Ulaya, 4-4 3, sio 2 2 2 2 hivyo. Inaongeza tija kubwa sana.
Na kitu cha kuvutia zaidi ni kwamba huu mkataba bwana umesainiwa nchini Tanzania, na wakati wanasaini pale, kwa maana ya Patrick Motsepe na mwenyekiti yule wa Total Energies, walimuita rais wa TFF ambaye pia ni rais wa CECAFA, ndugu Wallace Karia, akaitwa pale akaenda kushuhudia. Kwa upande wako hii kitanzania zaidi inakupa taswira gani ama inakupa picha gani?
Unajua utawala wa Motsepe, Tanzania imekuwa nyumbani. Mimi naamini hata Motsepe anatamani hata kuileta ofisi ya CAF Tanzania. Unajua Tanzania ni sehemu yenye amani sana eh. Yani naamini anatamani kuileta ofisi ya CAF iwe hapa. Yani kama ikiwezekana. Yani Motsepe anaipenda Tanzania na ndio maana vitu vingi anaifanya Tanzania. Nafikiri pia ni ukaribu wetu na Afrika Kusini. Kwa sababu hata Watanzania wanaoishi Afrika Kusini wanaheshimika kutokana na Nyerere alivyokuwa anaishi na Mandela. Mandela amepita hapa, unajua Morogoro pale amekaa. Kwa hiyo kile kitu kinachangia hawa jamaa wanatuona sisi ni ndugu zao. Sisi ni familia.
Na kauli yake Motsepe mara zote amekuwa akisema kwamba we are all sons of Nyerere ni Mandela.
Umeona?
Sisi ni watoto wa Nyerere na Mandela.
Yes, sisi ni watoto wa Nyerere na Mandela. Sasa hicho kitu kina yani anatuamsha. Yani mimi sasa natamani kuona na sisi ligi yetu imepiga hatua kubwa, lakini natamani kuona na sisi tunakuwa na klabu zenye ushindani nyingi zaidi. Yani natamani siku moja kuona Tanzania tuna katimu kama Maroon Gallants kanashuka daraja kanafika finali.
Ila kanafika finali.
Yani ushindani usio kwa Simba na Yanga tu, hawa wengine wote. Yani tuwe na ligi ngumu kama ile ya Misri. Tulikuwa tunaangalia mimi na wewe mechi ya Falcon na Al Ahly, uliona Al Ahly alivyokuwa anapelekewa moto.
Anasumbuliwa.
Yani Al Ahly anasawazisha, watoto wanapata penalti dakika 90 wanakosa.
Wanakosa.
Yani maana walikuwa wanakufa 2-1. Wale wana goalkeeper na wabeba Shobeir. Sasa nataka kuona vitu vile kama vile kwenye ligi yetu. Yani tusiwe na ligi ambayo wanaamini Simba hatakiwi kufungwa, Yanga hatakiwi kufungwa. Ni mbaya sana. Kwa miaka karibuni imekuwa hivyo. Yani timu kubwa hizi hazifungwi mechi nyingi. Unaweza kuona Simba anamaliza nafasi ya pili, amefungwa mechi mbili au moja. So yani, lakini kwa ligi za wenzetu Mamelodi anachukua ubingwa kila siku kule, lakini msimu kisha anapigwa mechi 4, 3, ni kitu cha kawaida. Maisha hayo tunatakiwa tuishi, tufike huko.
Bwana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, mwaka 2025 tunakuambia enjoy sports, huku ukiendelea pia kuburudika na kufahamu mengi kuhusiana na ligi kuu ya soka ya NBC ambayo ni namba 4 kwa ubora barani Afrika, kwa mujibu wa shirika la takwimu za michezo IFFHS ambalo limekuwa likikusanya takwimu mbalimbali za soka na wanatuambia kwamba ligi yetu iko nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Nasi Bwigane TV tunakuambia kwamba endelea kutufuatilia, endelea pia kutuunga mkono, lakini pia nasi tutakuwa nawe bega kwa bega. Enjoy sport.